Ustazi nani? Nurdini, jiandae hapo, nitarudi, ila sikwambii nitarudi kwa kitu gani. Kaka Musa, hebu japo dakika 3 na wewe tia fujo kidogo hapa inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, amma ba'd. Jasadun tamakana hubbu Ahmad fihi, tallahi innal arda la tublihi, wa kayfa tublihi at-turab wa hubbuhu fi qalbihi wa madhuhu fi fihi. Akthir alayhi min as-salati fa innaha nuru liqabrika indama ta'wihi. Mchango wangu katika mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dakika hizi chache nilizopewa, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ya daraja ambazo kwamba nyingi amezitaja Habibi fillah Suleiman, lakini katika mapenzi kuna daraja inaitwa dhalal. Kuna daraja inaitwa dhalal. Twende pamoja kwenye aya hizi uione dhalal. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Yusuf anasema, laqad kana lakum fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dhalalin mubin. Wale ndugu zake Yusuf, Nabii Allah Yusuf alayhi salam, walilalamika juu ya mapenzi ya baba yao Nabii Allah Yaqubu alayhi salam kwa Nabii Allah Yusuf. Wakasema, idh qalu la Yusuf wa akhuhu, hakika Yusuf na ndugu yake Binyamun au Banyamun, ahabbu ila abina minna, anapendeza zaidi kwa baba yetu kuliko sisi, wa nahnu usbatun, na sisi ni kundi kubwa, inna abana la fi dhalalin mubin, hakika baba yetu yuko katika upotevu wa wazi, lakini kwa sababu ya nini? Mapenzi. Baadaye Nabii Allah Yusuf walipokuwa wanaelekea kule Misri, baba yao akasema, inni la ajidu riha Yusufa laula an tufanniduni. Wakamwambia, tallahi innaka la fi dhalalika alqadim. Mapenzi. Yusuf yuko Sham, wao wako Misri, lakini anasikia nini? Harufu. Mapenzi, wakamwona kwa katika nini? Upotovu. Zulaikha au Zalikha, kwa kumpenda Nabii Allah Yusuf, wale wanawake wakasema, imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba, qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Mapenzi, wakamwona kapotea. Hata Mtume Muhammad katika suratu Duha, wawajadaka dhalan fahada, ay wawajadaka muhibban lilhidaya fahadaka ilaiha.
Salu ala nabi.
Ile mtume kujitenga tenga kule katika ghari Hira, yatahannathu fi ghari Hira, alikuwa hubiba ilaihi alkhalwa, alikuwa anajitenga, yale ni mapenzi. Ndo mmoja akasema, hadha dhalalu ashaba minni almafriqa walaridain walam akun mutahaqiqa ajaban li'izzati fi ikhtiyari qati'ati ba'da adh-dhalali fahabluha qad akhlaqa. Mapenzi. Kwa hiyo mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba yaliyokuwa makubwa kiasi kwamba waliokuwa wamekufuru walioona katika nini? Upotevu. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladhallun. Dhalal. Hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumekaukiwa bwana mifukoni.
Sallu ala nabi.
Sheikh Musa, Sheikh Suleiman, niombeni nipate hela. Swali ala nabi. Alichokuwa akimsindikiza kaka pale kwa kueleza daraja ya mahaba hiyo ya dhalal, kwa lugha fupi ni kwamba, maana kuna tabia sasa hivi imeingia kwamba mtu ukifanya mambo ya kidini ya kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaonekana kama vile mshamba, mtu uliyepotea potea. Sasa kaka Musa yeye kama alikuwa anaturudisha kwamba usione aibu, usione aibu kufanya mambo ya kisunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asubuhi leo shekhe alikuwa akitufundisha habari za viduku na kadhalika. Acha kunyoa kiduku. Usiponyoa kiduku wewe sio mshamba, isipokuwa umemfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.